Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu, Safari Yangu Kwenda Guta. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi DON kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata kupitia chaneli yetu ya Simulizi Mix, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kuweza kupata simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo tulikuwa tupo katikati ya msitu mkubwa na tukawa tumeona kitu ambacho kamwe katika dunia hii tangu nianze kuishi sijawahi kukiona. Kilikuwa ni kitu gani? Hii ni sehemu ya 4, tutapata kujua. Nilipomwangalia Zakia niliona anaangalia kile kifaa na ghafla kikaacha kupiga kelele, kuashiria eneo tulilokuwa tunalitafuta sasa tumeshalipata. Nadhani hapa ndipo tulipokuwa tunapangaikia kwa muda mrefu. Zakia aliongea kwa kijaribu kutoa majani yaliyokuwepo kwenye kile kichaka. Tulipojaribu kusafisha kile kichaka, tulikutana na pango kubwa ambalo lilikuwa linawakawaka kwa vitu vilivyokuwa vimetanda katika kuta za lile pango. Ni nini? Mariamu aliuliza. That is diamond. Isa alimjibu Mariamu huku akisogea ndani ya pango kuweza kuziangalia kwa ukaribu kama ni kweli zilikuwa ni almasi au macho yalimdanganya. Yes, ni almasi, na ndio maana kifaa kilikuwa kinapiga kelele nadhani kwa ajili ya hii kitu. Huku akiibandua mojawapo iliyokuwa imekaa kwenye jiwe lililokuwa lipo ndani ya lile pango. Unataka kusema hizi ni almasi? Godian alimuuliza Isa akifungua begi lake na kuanza kubandua baadhi zilizokuwemo kwenye lile jiwe. Baada ya kuona Godian anafanya kile kitendo, hakuna aliyepoteza muda, kila mmoja wetu alifungua begi lake na kuanza kupakia ndani ya mabegi yetu, maana kila mtu alijua sasa umaskini bye bye. Ilikuwa ni kuchuma almasi na sio kuchimba, maana zilitapakaa kama majani ya mwembe. Hii ilikuwa ni kali, maana nyewe huko duniani mnahangaika na mitambo kuchimba madini ya almasi, lakini sisi huku tulikuwa tunayachuma tu bila mashaka. Kila mtu alikuwa na kicheko na tabasamu la furaha usoni. Kila mtu alitamani kambini kuwe ni karibu ili awe anaenda na mabegi na mifuko ili ajaze na kurundika ndani ya rocket. Lakini haikuwa hivyo tulivyotamani. Kazi ilipamba moto, maana kila mtu alishindilia ndani ya begi lake na bado zile almasi zilikuwa ziko pale pale na tena zilikuwa zinazidi kumelemeta balaa. Godian alikuwa akashachanganyikiwa kabisa, begi lake lilikuwa limejaa vilivyo, ikabidi awe anaziweka ndani ya mifuko ya kombati yake ya kijeshi. Akiwa mtu mwenye kiherehere, alikuta akidakwa mkono na Zakia. Watch out commander, huku akimuonesha mbele yake kilichopo. Tulipojaribu kuangalia ni nini, Hamad lionekana shimo kubwa lililoenda chini bila kuona mwisho wake na lilitoa mvuke na sauti za ajabu ajabu. Wote tulisimama kwanza huku tukishikwa na uoga, kila mmoja akiwa anatetemeka, lakini kwa upande wa Godian alijikuta anatetemeka hadi kijasho chembamba kikimtiririka. Oh, psst, nini tena? Aliuliza huku akiwa anatetemeka kwa uoga. Tukiwa tunajiuliza lile shimo la nini, ghafla Godian alitaka tukae kimya tusikilize kwa umakini. Hebu sikilizeni kwanza. Huku akitega sikio lake kuelekea kwenye ile shimo kwa umakini. Mbona hatusikii kitu? Nilimuuliza huku nikimwangalia usoni. Jamani, hamsikii sauti yote tofauti na huu mungurumo wa humu shimoni? Wote tulitega sikio lakini hatukufanikiwa kusikia chochote. Ndipo ghafla sauti ya ukali ya Zakia ilipiga kelele ikitutahadharisha tulale chini. Bila kupinga tulijikuta tunajitupia chini bila kujali nini kinachotaka kutokea. Ile tunalala tu chini, lilitoka kundi kubwa la ndege wasiojulikana wenye rangi nyeusi na macho mekundu, tena waliotoka kwa kelele ambazo hatukuwahi kuzisikia zile sauti katika maisha yetu yote. Wakati tukiwa tunalala chini, ndege mmoja alimpitia begani Zakia na kumchana bega. Kile kitendo kilimfanya Zakia apige kelele za maumivu na kuanguka chini. Isa alikoki bunduki yake na kuanza kutupa risasi zilizowapata baadhi ya ndege walioanguka chini kwa fujo, na mmoja wapo alimwangukia Godian. Kile kitendo kilimfanya apige kelele na kumrusha yule ndege pembeni. Mariam alipoona Isa anawapa zawadi wale ndege, ilimbidi na yeye aanze kumwaga risasi huku akituamuru tumsaidie Zakia pale chini. Wale ndege walikuwa wanatoka kwa fujo na walikuwa wakubwa wenye midomo mirefu iliyochongoka vilivyo, na kwa jinsi walivyo na maumbo yao kwa duniani sikuwahi kuona aina yoyote ya ndege ambao wangefanana na hawa ndege. Nilinyanyuka haraka haraka huku nikiwa na umakini mkubwa juu ya wale ndege wasije wakanijeruhi, na mimi nikiwa naelekea alipokuwa ameangukia Zakia. Bila kusubiria, nilianza kumbuluza Zakia ili nimtoe eneo lile asije kushambuliwa na wale ndege wa ajabu.
Mkono wangu wa kulia ulikuwa unamvuta Zakia, hali ya kuwa mkono tulikuwa tupo katikati ya ile miti mirefu iliyofungamana vilivyo. Wale ndege walitapakaa juu ya msitu na wakawa kama wingu la mvua, tena kwa ile rangi yao nyeusi unaweza sema mvua itanyesha muda si mrefu. Wenzangu waliacha kumimina risasi na tukaanza kuitafuta njia ili tuelekee sehemu tulipoegesha gari yetu. Safari hii tulisaidiana na Mariam kumkokota Zakia ili tupate kuwahi kutoka katika eneo lile. Tukiwa tuko makini tukitafuta njia ya kutokea, lakini ghafla tulimsikia Godian. Hey, hey, hey guys, listen, sikieni. Huku akisimama na kutega sikio lake vizuri. Wote tulisimama na kumgeukia Godian aliyekuwa nyuma yetu huku tukimuuliza nini kinaendelea. Lakini mwenzetu akapiga magoti chini na kulaza kichwa chake chini kutega sikio vizuri ardhini, na bila sisi kujua anafanya nini. Ina maana nyie hamsikii chochote? Kuacha hizo kelele za hao ndege? Alituuliza huku akinyanyuka pale ardhini alipokuwa amepiga magoti. Mimi sisikii chochote, hebu twendeni jamani, tusipoteze muda. Isa alimjibu Godian huku akiwa na ukunja uso. Lakini baadaye ilibidi niwaambie wenzangu, jamani, hebu tusimpuuzie. Niliongea hivyo kutokana na kile kitendo cha mara ya kwanza kule pangoni, alituambia hivi hivi na tulimpuzia, wakatokea ndege wa ajabu. Huku kichwani nikianza kugundua kwamba uwezo wa masikio na ngozi ya Godian kuwa inaweza ikahisi kitu chochote hata ikiwa mbali. Tukiwa bado tunabishana ndani ya ule mzozo, mara tulisikia kishindo kikubwa huku kikiambatana na tetemeko lililotushtua na kutaka kuanguka. Nini hiko jamani? Godian aliuliza huku akikagua begi lake mgongoni kama liko salama au limetoboka. Hakuna aliyejibu, kwani hakuna hata mmoja aliyeweza kujua ni kitu gani kilichoendelea pale msituni. Tuliamua kuanza kutimua mbio, lakini mimi nikiwa na Zakia wenzetu walituacha, ndipo ikambidi Isa arudi na kuvua mabegi aliyokuwa nayo na kuyaweka chini. Dokta, nipe mimi Zakia, wewe chukua mabegi na hizo silaha, kimbia nazo. Huku akimtoa Zakia mgongoni mwangu na kumtulia begani mwake na kuanza kukimbia naye kuelekea mahali tulipokuwa tumeegesha magari yetu. Lakini hatukufika mbali, Godian alitushtua na kutaka tulale chini kwa haraka. Hatukufanya ajizi, tukajitupa wote chini. Tena bila kuamini wala kutarajia, tuliona moto mkali ukiunguza juu ya miti na ngurumo nzito ikifuatiwa sambamba na mitetemeko iliyoambatana na mfululizo. Isa akajikuta anamtupa Zakia na akaenda kuangukia kwenye jiwe lililompiga kichwani mwake na kumchana katika paji la uso wake, na damu zilianza kumvuja kwa wingi. Tuliangaliana na Isa na bila kujua nini cha kufanya, maana tulikuwa tupo katikati ya wakati mgumu kwa muda ule. Dr. Kigoe, fanya ukamsaidia Zakia, mpe huduma ya kwanza. Mariam alinipa maagizo huku akitambaa kutumia tumbo lake kulifuata begi lake aliloliangusha kipindi alipokuwa anaruka kukwepa ule moto ambao hatukujua ulikuwa unatokea wapi. Haraka haraka nilitambaa hadi mahali alipokuwa ameangukia Zakia na kuanza kumpa huduma ya kwanza ili niweze kuzuia damu iliyokuwa ikiendelea kumtoka kwenye jeraha lake. Lakini huko upande wa pili moto ulizidi kulindima kwa muda wote huo, hatukuweza kujua ulikuwa unatokea wapi. Nilifanikiwa kumhudumia Zakia hadi damu zikakata, na ndipo nilipoanza kumburuza ili niweze kumtoa eneo lile, maana hali ya hewa ilibadilika ghafla na msitu mzima ulitanda moshi mnene kutokana na ule moto uliokuwa ukiunguza ile miti. Kwa kuwa hatukuwa mbali sana na gari yetu, nilifanikiwa kulifikia, lakini nilishindwa kumweka mgonjwa ndani ya gari, maana nilichokiona nilishindwa kuamini machoni mwangu. Kila siku katika maisha yangu nilikuwa nasikia tu baadhi ya wanyama ya kwamba walishawahi kuishi duniani, lakini sikuwahi kuwaona. Hata kama nilishawahi kuwaona, basi walikuwa ni wa kutengenezwa au niliwaona kwenye baadhi ya filamu za kizungu. Lakini nilijikuta najionea kwa macho yangu mubashara mnyama aliyefahamika kama dragon. Sikuamini kabisa, na nilijikuta naishiwa nguvu nikibwaga chini Zakia na kujificha kwenye kichaka kilichokuwepo karibu na gari yetu na kuanza kumshuhudia alichokifanya yule mnyama. Alikuwa ameenda hewani na mwenye shingo ndefu na miguu iliyoshiba vilivyo. Yaani alikuwa akipiga hatua moja alifanya ardhi itikisike na kuleta tetemeko la ardhi. Mwili wake ulifunikwa na ngozi nene yenye magamba kama ngozi ya mamba, na alikuwa ana mabawa makubwa aliyokuwa akiyachanua na kuyakunja huku akiwa anapiga kelele na kutema moto mkali uliokuwa ukiunguza ule msitu. Nikalala kwa muda huku yule mnyama akiendelea kutema moto na kupiga kelele za ajabu. Kile kitendo kilizidi kuniogopesha, kwani wenzetu walikuwa bado wako mle ndani ya ule msitu na moto ukizidi kupamba moto.
Baada ya dakika 15 kupita sikuweza kusikia sauti ya wale ndege wala sauti ya yule dragon, bali nilisikia sauti ya moto tu ukiendelea kuteketeza ile miti. Nilipochungulia tena kumwangalia yule dragon, nilimuona akitanua mbawa zake na kuanza kupiga piga kwa hasira, kisha akaanza kupaa kuja eneo nilokuwepo nimejificha mimi na Zakia. Nirudisha uso wangu na kuuficha katika majani huku nikipata hisia za upepo mkali ukinipuliza mgongoni, na nilipotupa jicho la wiziwizi nilimuona mnyama yule akipita hewani mgongoni kwangu na kuondoka zake. Sikuamini kabisa mpaka pale nilipomuona kwa mbali ametokomea katika milima iliyokuwepo mbali na maeneo hayo. Ndipo niliponyenyuka na kwenda kumuinua Zakia ambaye alikuwa hajitambui kabisa kwa wakati ule. Nilimuinua kutoka sehemu aliyokuwa amelala na kisha nikampandisha ndani ya gari. Nilipomaliza kumpandisha Zakia ndani ya gari, niligeuka kuangalia ule msitu jinsi ilivyokuwa ukiteketea kwa ule moto, huku moyoni nikijawa na hofu kubwa kama wenzetu wataweza kutoka salama. Nikiwa naendelea kupakia mabegi ya Isa, Zakia na la kwangu, ndipo nilipoanza kusikia sauti za majani zikitikisika kutokea katika ule msitu. Nilichukua ile SMG ya Isa na kuikoki tayari kukabiliana na chochote kitakachotokea. Lakini nilipoangalia kwa makini, niliweza kugundua ni Mariam akiwa na wenzake wakija huku wakionekana wamechoka na hawajiwezi kwa ule moshi uliokuwa umetanda ndani ya ule msitu. Nikaitupa chini ile silaha na kumpokea Mariam. I'm okay, doctor, aliongea huku akikohoa kikohozi kikavu kuashiria kwamba moshi ulimwathiri. Ndipo nilipomuona Isa na Godian na wao wametokea msituni huku akiwa hoi. Niliwaamuru wapande ndani ya gari na tuanze safari ya kurudi kambini haraka. Vipi, begi langu liko salama? Isa aliuliza huku akikohoa na kujitupia ndani ya gari. Lile swala lilinifanya nitake kucheka, lakini ikanibidi nijizuie tu kumjibu Isa. Ya, liko salama. Mabegi yote nimeyatupia huko nyuma ya gari, huku nikiwasha gari tayari kwa safari ya kurejea kambini. Gari ilishtuka na iliondoka kwa mwendo mbaya hadi nikaacha vumbi nene nyuma likienda kushindana na ule moshi uliokuwa ukitokea katika ule msitu. Sikutaka mchezo, maana ilinibidi niwaishe ili ni tena hususani Zakia ambaye hali yake ilikuwa mbaya zaidi ya wenzake. Nikiwa niko makini na usukani wa gari, nilitupa jicho pembeni na kumwangalia Zakia. Niligundua tayari alikuwa ameshazima kabisa. Basi ikanibidi niongeze mwendo wa gari ili yasije kutokea mengine. Gari ilifika kwenye bonde na ikajikita na kufanya wote washtuke ndani ya gari. Kile kitendo kilimfanya hadi Zakia atoe mguno ambao ulianza kunipa imani ya kwamba nitaweza kuwahi kuyaokoa maisha yake. Dokta, vipi unataka kutumwaga njiani? Godian aliuliza huku akikaa vizuri na kushikilia chuma kilichoko pembeni yake. Sorry kamanda wangu, na wali niokoe maisha ya mwenzetu. Hivi ule moto ulitokea wapi? Aliuliza tena swali jingine. Maana hata nilikuwa sijui. Au wenzangu mnaelewa wapi ulikotokea ule moto? Godian alizidi kuongeza mizigo ya maswali. Ule moto ulikuwa unatolewa na dragon, nilijibu huku macho yangu yakiwa mbele nisije kukosea njia. Dragon? Aliuliza kwa mshangao huku akiangalia nyuma kana kwamba mnyama huyo anakuja. Lakini sikumjibu, niliendelea kuendesha gari huku nikiwa na wasiwasi juu ya maisha ya Zakia kama ataweza kupona kweli, kwani ile sumu ilionekana ni kali sana ikishaingia ndani ya mwili wa binadamu. Na nilipoangalia ule mkono wake niliona ushabadilika rangi na kuwa mweusi na mishipa ya damu ilikuwa imesimama na kujitokeza katika ngozi yake. Baada ya masaa kadhaa tuliwasili tena kambini na kupaki gari kwa fujo zote na kuwakuta wenzetu wote wakiwa wamesimama wakitaka kujua ni kipi kilichotusibu, maana huo mwendo niliokuwa na kuja nao ulikuwa sio wa kawaida. Ile gari inasimama na vumbi zito likafuata nyuma na kuwafanya watu waanze kukohoa na kujifutafuta usoni na wengine wakificha nyuso zao, maana ilikuwa sio kawaida kabisa. Nilishuka na kufungua mlango wa gari alipokuwa amekaa Zakia na kutaka kumshusha ndani ya gari. Dokta, vipi? Salva aliniuliza kwa nisaidie kumshusha Zakia ambaye alikuwa hajitambui kwa muda wote huo. Sikuweza kumjibu bali nilimtaka Bita akaandae vifaa ili tuweze kumhudumia Zakia haraka iwezekanavyo, maana hali yake ilizidi kuwa mbaya. Na wale wengine waliokuwa ndani ya gari walishuka huku wakiwa bado na mawengi ya ule moto kule msituni. Kile kitendo kiliwafanya wote wabaki wamedua wasijue ni kipi kilichotupata, maana wenzangu wote walikuwa wako na hali mbaya kasoro mimi tu ndiye niliyekuwa niko vizuri. We shall talk later. Nao tunahitaji kuwahudumia kwanza hao wenzetu wenye hali mbaya na tena hususani Zakia kabla sumu Hazijaanza kuleta madhara katika mwili wake. Nilimjibu Bite aliyetaka kujua ni kipi kilichotusibu. Sumu? Aliuliza kwa mshangao mkubwa. Ya, kuna sumu ndani ya mwili wake iliyotokana na ndege wa ajabu aliyokutana nao kule msituni. Hakuwa na cha kuongea tena, Bite alibaki ameduaa na kusogeza vifaa ili nianze kumhudumia Zakia. Niliuangalia ule mkono wa jeraha kuanzia katika vidole vyake hadi kwenye jeraha lenyewe, na ndipo nilipogundua kuna kipande cha kucha kilikuwa kimekatikia katika lile jeraha. Hapo hapo ndipo nilipogundua kuwa ni kipande cha kucha cha wale ndege waliokuwa wakitushambulia kule pangoni. Muda wote huo mimi nikaenda kumshughulikia Zakia na Bite aliendelea kuwahudumia kina Mariam na wenzake ili wapate angalau nafuu kutokana na ile hali ya kuvuta moshi mkali uliowafanya wakose oksijeni ya kutosha mwilini. Niliweza kumfanyia upasuaji mdogo na kuondoa kile kipande cha kucha na kiweka pembeni ili nikakifanyia uchunguzi wa kina hapo baadaye. Nilimsafisha na kumpa dawa za kuzuia ile sumu isiendelee kumzuru huku nikimtundikia drip ya damu, maana alipoteza damu kiasi alipojigonga kwenye ile jiwe kubwa. Nilipomaliza nilitoka ndani ya ile zahanati ndogo nikiwa na kile kipande cha kucha na kuingia nacho ndani ya chumba changu kuanza kukifanyia uchunguzi ili nipate kujua ni aina gani ya sumu iliyokuwemo ndani ya wale ndege. Hatimaye kiza kiliingia nami nikawa ndio nimemaliza kufanya uchunguzi juu ya ile sumu ya wale ndege, na ndipo nilipotoka na kurudi tena kwenye zahanati alipopumzikia Zakia na kuanza kuchanganya baadhi ya dawa ili kupata mchanganyiko wa dawa ambayo ingeweza kupambana na ile sumu iliyokuwemo ndani ya mwili wa Zakia. Nilipomaliza kuchanganya zile dawa, nilienda kupima ubora wake na kugundua mchanganyiko huo upo sawa, na ndipo nilipompa Zakia anywe, kisha nikamwambia apumzike, maana kwa mbali fahamu zilianza kumrudia taratibu. Nilipotoka nje ya rocket niliwakuta wenzangu wote wakiwa wanapiga soga za hapa na pale, na kubwa lilikuwa ni swala tulilokutana nalo kule msituni. Nilifika na kukaa kwenye kiti kilichokuwepo karibu na Salva. Vipi dokta, anaendeleaje? Salva aliniuliza huku akinipa kopo la soda baridi nipoze koo. Oh, she is fine, nilimjibu huku nikifungua ile soda ya kopo nipate kupoza koo kidogo. I say, poleni sana. Kumbe kilikuwa ni kizaazaa kikubwa mzee. Ino aliongea huku akiniangalia nilivyokuwa nimechoka. Kwanza nilikata funda moja la soda kisha nikaweka kopo chini. Ilikuwa sio mchezo mzee. Ile timbuli lake yani hata sijui nieleze vipi yani. Ah, Godi ametupa habari jinsi ilivyokuwa mzee. Pila aliongea huku akicheka kwa utani. Acheni tu, bora msikie tu na sio mkutana na hilo songo mmengo lake mzee. Niliongea huku nikipiga tena fundo lingine la soda. Basi ikawa ni utani na mizaha ya hapa na pale juu ya lile sekeseke lililotukuta kule msituni. Ila wakati nafanya uchunguzi juu ya sumu ya wale ndege, nimegundua pia wana faida katika maisha yetu. Nilipoongea hivyo, watu wote walinitumbulia macho. Unasemaje dokta? Godian aliuliza huku akinikodolea macho. Nasema hivi, ile sumu ya wale ndege ina faida kwetu. Nilisita kidogo na kumalizia ile soda yangu iliyokuwemo ndani ya lile kopo kisha nikaendelea. Unajua nini? Sio kuja kwetu huku ni kuja kwa shughuli moja tu, bali inatubidi tuwe wabunifu na wagunduzi zaidi ya kile kilichotuleta huku. Unamaanisha nini dokta? Mariam aliniuliza huku akiwa ananifuatilia kwa umakini. Hapa najaribu kuwafumbua macho ya kwamba tunaweza kuitumia hii nafasi tuliyoipata kuja huku na kuweza kugundua vitu vingi vyenye manufaa kwa binadamu kutokana na vitu au viumbe tunavyokutana navyo huku. Sawa, mimi nimekuelewa dokta, tena sana. Sasa ni vipi hao ndege wenye sumu wanaweza kuwa na faida kwetu? Angalia madhara yake tumeona kwa Zakia. Salva aliniuliza huku akinipa kopo jingine la soda. No, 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 inatosha. Nilimzuia ile soda iweke pembeni maana nilikuwa nishatosheka, kisha nikamjibu swali lake. Nimesema hao ndege wana faida kwetu sana maana nimeona sumu yao inaweza kutumika kutengeneza dawa za kulia wadudu wasumbufu na waharibifu, na pia ukatengeneza dawa za kusafishia vyoo na vitu vingine vinavyoendana na hivyo vitu. Nilipomaliza kusema hivyo, wote walikaa kimya ghafla, na kisha nilishangaa wakipiga makofi mazito kuonyesha wamekubali yale mawazo yangu. Wewe dokta ni genius ndugu yangu, Godian aliongea huku akija kunipa tano na kunipigia saruti mbele yangu. Sasa tunawapataje hao ndege? Isa aliuliza, ambaye muda wote huo alikuwa yuko kimya kwani huwaga hapendi kuongea mara nyingi. Hiyo ni kazi rahisi sana, kwa sababu ile dragon alipokuwa anatema ule moto kuna ndege wengi waliungua na kupoteza maisha. Sasa pale sisi tunakutakiwa kwenda kuwakusanya wale ndege wote na kuwaleta hapa kambini.
Nilipumzika kidogo na kumwangalia Godian maana alikuwa ana jambo anataka kusema. Sikia dokta, hivi kwa hali ile nani anatamani kurudi kule? Ah, usijali, hata mimi nitarudi. Na kama kuna mtu mwingine anahitaji twende, basi haina shida, tutaenda naye. Mara Godian aliropoka tena. Mimi nitaenda tena. Wote tulicheka na nilipofikiria mara mbili mbili nikagundua kuwa Godian ametaka kurudi tena. Ilikuwa si kingine bali ni zile almasi kwenye lile pango. Maana pale katika wale ndege sisi tunachohitaji pale ni midomo yao na miguu yao tu, maana ndio vyenye sumu. Wote tulikubaliana na siku iliyofuata ikapangwa ndio iwe siku ya kwenda kuwakusanya wale ndege, na safari hii wote tulijiandaa kwenda, lakini pale kambini alibaki Bite na wale wagonjwa wawili, yani Zakia na Dani, ili apate kuwatibia kama kuna tatizo lolote litajitokeza pindi sisi tukiwa hatupo. Zilitolewa gari tatu ndogo na tuliwaamuru kila mmoja abebe begi lake lisilokuwa na kitu ndani na kila mmoja awe na silaha iliyoshiba risasi vilivyo. Ila kwa upande wangu nilibeba mabegi mawili, yani la kwangu na la Bite, huku Mariam naye akibeba mabegi mawili, la kwake na la Dani. Kisha tukaingia ndani ya gari zetu ili safari ianze. Nyie mbona wenzetu mmebeba mabegi mawili mawili? Salva alituuliza mimi na Mariam. Utajua tukishafika huko, Mariam alimjibu kwa ufupi na kupanda ndani ya gari, kisha tukaianza safari kuelekea msituni. Baada ya masaa kadhaa tuliweza kuwasili kambini huku tukiwa na lundo la mafurushi ya wale ndege tulioenda kuwakusanya huko msituni. Tulipowasili tu pale kambini, kila mtu alionekana na uso wa furaha kwa yale mabegi waliokuwa wameyabeba. Du, hii kali na sintokuja kanisahau ya siku ya leo. Pila aliongea huku akilitua chini ile begi lake na kuanza kufungua kifurushi mojawapo la wale ndege tuliowachukua kule msituni. Kwa nini? Nilimuuliza Pila. Zile almasi kwa jinsi tulivyokuwa tunazichuma kama tunachuma maembe mtini. Wote tulijikuta tunacheka. Sura ya 5, Msafara wa Hatari. Miezi 6 ikapita tangu tuwasili katika sayari ya Guta, na wagonjwa wote waliokuwa wanasumbuliwa na maradhi na afya zao ziliimarika, kasoro Dani tu ndio alikuwa bado hajaweza kutembea vizuri, kwani kile kimbunga kilimletea madhara makubwa ndani ya baadhi ya viungo vyake, hususan miguu yake, kwani alikuwa akitembea kwa shida mpaka anatumia magongo na ndipo aweze kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kazi yetu ya kuchukua midomo na miguu ya wale ndege tulifanikiwa kuimaliza na kuhifadhi ndani ya locket. Siku tukisema tunarudi duniani, basi turudi navyo bila wasiwasi. Tulifanya uchunguzi wa kina kwa kutumia baadhi ya vifaa vyenye kamera na kuvirusha hewani kuchukua baadhi ya picha za ile sayari. Lakini siku moja Dani akiwa yuko pekee kwenye mitambo yanayoongoza kile kifaa tunachokirusha hewani na kamera, aliweza kugundua eneo ambalo madini ya uranium yanapatikana kwa wingi. Bila kuchelewa, alituita na kutupasha habari juu ya kilichojiri kutokana na mwongozo wa kile kifaa kilichopo angani. Hebu kistopishe hicho kifaa hapo hapo. Then mwambie Yino atume vifaa vingine kama vitatu hivi ili viweze kuangalia njia kutokea hapa hadi hiyo sehemu yenye hayo madini. Mariamu aliongea kwa akichukua ile ramani iliyochorwa mwanzoni kutokana na msaada wa kile kifaa kilichorushwa mara ya kwanza. Aliangalia ile ramani yake na kuweka baadhi ya alama alizozijua yeye, huku akiangalia baadhi ya picha zingine zilizopigwa kwa siku ile na kile kifaa, kisha kuongeza tena kwenye ramani yake. Dani alifanya kama alivyoagizwa na Mariam, kisha alimwagiza Ino afanye kama maagizo alivyosema kutoka kwa mkuu wa msafara, yani Kapteni Mariam. Mambo yalianza kupamba moto na ndani ya masaa kama mawili kila kitu kilisetiwa na kuwekwa sawa kama Mariam alivyoagiza. Sasa ndoto yangu ilianza kutimia dhahiri kwa kuona madini ya uranium yamekwisha patikana, tena kwenye eneo yanakopatikana yanapatikana kwa wingi. Na mimi nilianza kuandaa vifaa vyangu, kama kuna safari itajitokeza basi niwe tayari kwa lolote kwa ajili ya kufanya kazi niliyoikusudia. Kama kuna safari itajitokeza basi niwe tayari kwa lolote kwa ajili ya kuyafanyia kazi niliyokusudia.
Zilipita wiki mbili tukiwa bado tunapanga mipango ya kuandaa safari ya kuelekea eneo husika lenye madini ya uranium kwa wingi, na hatimaye ilifika siku ya siku na safari iliwadia. Kwa kuwa tulikuwa tumejipanga kwa kila kitu, basi ilitolewa basi kubwa ambayo tulikuja nayo kwenye ile rocket kipindi bado tuko duniani. Hatukuamini kwa vitu vilivyopakiwa ndani ya rocket, maana tulijua haitoweza kupaa, maana vilikuwa ni vitu vizito vizito. Maana zilikuwemo gari ndogo tatu, basi moja kubwa la kisasa lenye vyumba vya kulala, jiko, sebule na eneo lenye viti vya kawaida kama mabasi mengine. Vile vile ilikuwemo lori kubwa aina ya Scania iliyokuwa na tela refu ama wanavyopenda kuyaita masemitela. Kila mtu aliyehitajika kwenda katika ile safari alipanga vifaa vyake na kuweka ndani ya lile basi na akiwa tayari kwa safari. Wote tulijiandaa, lakini pale kambini alibaki Ino na Dani kwa ajili ya kufanya nao mawasiliano ya kutupa maelekezo ni wapi tunapotakiwa kupita pindi tukiwa njiani kuelekea kwenye madini ya uranium. Ndani ya basi safari ilianza taratibu kuelekea eneo la tukio lililokuwa likitunyima usingizi kwa muda mrefu hapa Guta. Nikiwa ndani ya chumba chetu mimi na Mariamu, huku nikiendelea na utafiti wangu juu ya ile sumu ya wale ndege ili kusudi niweze kutengeneza sumu itakayoweza kutengeneza dawa ya kuulia wadudu, huku nikiwa napiga soga za hapa na pale na Mariamu. Hii safari yetu ya kuja huku hatukutegemea kama tungeweza kukutana na viumbe vingine vya ajabu kama tulivyokutana navyo kule msituni. Niliongea huku nikiwa nachanganya baadhi ya madawa kwenye vyombo nilivyokuwa navyo pale mezani. Da, hata mimi dokta, kuna vitu vingine sikuvitegemea kabisa kama tungeweza kukutana navyo huku. Ah, ila ni kawaida na inajaribu kutuonyesha ya kwamba kila sayari basi kutakuwa na kuna viumbe wa aina yake wanaoishi huko. Niliongea neno huku nikiendelea na kazi yangu. Basi inamaanisha ya kwamba katika hii sayari basi pia kuna viumbe vingine vingi vinavyoishi huku tena tofauti na vile ambavyo tulishakutana navyo tayari. Ya, inawezekana ikawa hivyo, nilimjibu Kapteni Mariam. Tukiwa tunaendelea na mazungumzo yetu, mara mlango ukasukumwa wa kuingilia katika kile chumba tulichokuwemo. Kisha akaingia Zakia huku akiwa ameshikilia kikopo cha soda kwenye mkono wake wa kulia. Hi guys, alitusabahi na kuketi pembeni ya Mariam. Fresh, vipi unaendeleaje? Nilimuuliza huku nikiwa naangalia mkono wake aliojeruhiwa kule pangoni na wale ndege wa ajabu. Na unaendelea vizuri na namshukuru Mungu kwa kweli. Angalau sana uona una nguvu hata ninaweza kunyanyua kitu kizito. Zakia alijibu huku akiwa anauchezesha mkono wake kuashiria kuwa yuko vizuri. Hata mimi naona uko poa sasa, nilimjibu huku nikitabasamu. Ni jambo la kushukuru na kumpa pongezi Dr. Kigoye kwa kazi nzuri aliyoifanya mpaka kufikia hapo. Mariam aliongezea huku akiwa anachukua lile kopo la soda alilokuwa amelishikilia Zakia mkononi mwake kisha akaanza kunywa. Ina maana mimi nimekuletea wewe captain? Zakia alimuuliza Mariam huku akimshangaa usoni kwa kutabasamu. Kwani nikija mimi kuna ubaya afande? Huku akicheka. Tulikuta tunaangaliana wote usoni huku tukiangusha kicheko kwa sauti kubwa. Safari yetu ilichukua takribani siku 3 bado tukiwa njiani. Hatimaye siku ya 3 ilikuwa bado tukiwa katika msafara ule ule kuelekea mahala ambapo kunapatikana madini ya uranium kwa wingi, huku tukiwa tunaongozwa na vifaa maalum vilivyowekwa angani, tena tukipokea maelekezo kutoka kwa Daniel na Innocent. Tukiwa tumekaa katika meza ya chakula ndani ya lile gari tukiwa tunapata chakula cha jioni, huku wengine wakiwa wanacheza karata na wengine wakiwa wanapiga soga, mara tulisikia mtikisiko mkubwa ukitokea ndani ya lile gari, kisha gari nayo ikazima. Godian alijikuta akianguka chini huku akitupa sahani ya chakula iliyotoka nayo jikoni kuja nayo mezani. Kila mtu alijiuliza ni nini kilichotokea, lakini hakuna aliyejua. Ndipo Mariamu alipotoka na kuelekea alipo dereva ili apate kujua ni nini tatizo. Kamanda, vipi? Nini tatizo? Mariamu alimuuliza Isa ambaye ndiye alikuwa dereva kwa siku ile. Bado sijaelewa tatizo nini. Nimeshangaa tu kuona gari imezima ghafla, tena inaonyesha imezama katika tope zito. Isa alimjibu Mariamu huku akijaribu kuliwasha tena gari, lakini ilishindikana kuwaka. Tukiwa bado tunajiuliza nini kilichotokea, Mariamu aliwasili tena na kuja kutupa habari kilichotokea mpaka ikafikia gari izime eneo lile. Kwa mujibu wa dereva, anasema imenasa kwenye tope na ndio maana imezima tena, anasema ni tope zito sana. Tope? Godian aliuliza kwa sauti ya chini huku akiwa kama mtu anayetaka kulia. Yes, tope. Ni kipi hujaelewa hapo sasa? Mariam alimjibu huku akiwa anakaa kwenye kiti.
Sasa tunafanya nini? Pila aliuliza. Hakuna cha kujadili, ni kushuka ndani ya gari ili tuitoe kwenye matope, nilimjibu huku nikiwa naiweka glasi yangu mezani. Nani ashuke kwenye gari na kiza lote hili? Mimi binafsi sishuki aisee, mtanisamehe. Gordon aliuliza huku akiwa ameshikilia pazia kuchungulia nje kupitia dirisha. Wote hatukumjibu, tulishia kuangaliana usoni huku tukijaribu kutafakari alichokisema. Ila kwa upande wangu naona Gordon yuko sawa. Nilijikuta nikichangia mada na wote wakanitupia macho. Kisha nikaendelea kutetea hoja yangu. Kwa muda huu hatuwezi kushuka nje ya gari, kwani kwa hali ilivyo katika hii sayari na kwa jinsi tulivyojionea wenyewe viumbe tofauti tofauti tulivyokwisha kukutana navyo, itakuwa ni vigumu sana kuifanya kazi hiyo usiku bila kujua hapa tulipo ni wapi na kuna vitu gani. Sawa sawa dokta, wala hujakosea. Gordon aliniunga mkono akija mbele yangu na kunipa tano. Chukua hiyo dokta. Sasa mnapendekeza tufanye nini? Zakia aliuliza huku akiwa anakaa chini kwenye kiti. Cha kufanya ni kuzima taa zote kwenye gari ili kuweka usalama wetu kama kuna viumbe vingine vya hatari, kisha tulale mpaka jua litakapochomoza kesho asubuhi, ndipo tuanze hiyo kazi ya kulitoa gari kwenye tope. Kabla sijamalizia, Gordon alidakia. Tena tutusaidia kuweza kujua ni wapi tulipo, na hata kama kuna hatari basi tunaweza kuiona kiurahisi na si usiku huu. Au unasemaje bwana Dr. Kigoi? Alimalizia kwa kicheko huku akinitumbulia macho usoni. Uko sahihi kamanda, nilimjibu huku nikianza kuzima baadhi ya taa zilizopo ndani ya ile gari. Baada ya dakika 15 taa zote zilikuwa zimekwisha zimwa na kila mmoja alikuwa kashachukua nafasi yake ili apate kupumzika. Ila dokta, una akili wewe? Gordon alinong'ona kwa sauti ya chini huku akinigeukia nilipokuwa nimejilaza. Kwa nini unasema hivyo? Nilimuuliza. Wale wengine walikuwa wanaelekea kunipinga swala langu kama usingeniunga mkono. Unafikiri kwa nini unapenda ukipinga kile unachowaambia? Basi najua dokta, huruka zao tu, alinijibu huku akijifunika shuka yake. Nilitabasamu kisha nikavuta na mimi shuka yangu. Nilikuwa nimechoka sana huku mkono wangu ukiwa unavuja damu katika jeraha nililopata kutokana na dhoruba nililokutana nayo muda si mrefu katika msitu wa maajabu. Nikafika katika mti mmoja mnene uliokuwa mbele yangu kisha nikaegamia huku nikihema kwa uchovu, tena nikiwa natokwa na jasho lililonifanya nilowane mwili mzima. Nilitupa jicho langu nyuma yangu nilikotoka, lakini sikufanikiwa kuwaona wenzangu. Ndipo kichwani niligundua kuwa tayari wenzangu wote wameshapoteza maisha, maana kile kilichotokea kilikuwa si kitu cha kawaida, na hata mimi kuweza kupona ilikuwa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu tu. Sikujali sana, maana kitu cha msingi pale ilikuwa ni kuokoa roho yangu na ili nipate kurudi kambini kwa ajili ya maandalizi ya kurudi duniani. Nilipokuwa bado najiuliza maswali mengi kichwani huku bado nikiwa nimewagamia ule mti, nilisikia sauti ya ajabu kama kitu kilikuwa kifoka mithili ya nyoka nyuma yangu. Nilishtuka na hofu ilinijaa moyoni huku nikijua matumaini ya kutoka mzima katika msitu yalikuwa yanaenda kupungua mithili ya barafu iliyowekwa juani. Huku kichwani nikiwaza familia yangu na ndoto zangu za kuwa dokta bingwa ambaye ningegundua dawa za kutibu maradhi sugu zikiwa zinapotea taratibu. Muda mwingine nilianza kujilaumu kwa kitendo nilichokifanya cha kuja katika hii sayari na kuanza kuyakumbuka maneno ya mke wangu huku nikianza kujilaumu tena moyoni. Sikujali sana, ikanibidi ninyanyue bunduki yangu aina ya SMG niliyoichukua mikononi mwa Isa pindi alipokuwa akikata roho kule msituni. Nilikoki vizuri kisha nikatupa macho yangu kuelekea upande ule sauti ilipotokea ili nipate kujua nini kinachonijia. Niliangaza kila kona kwa umakini mkubwa, lakini sikuweza kuona chochote. Ikanibidi kuanza kuhesabu hatua moja baada ya nyingine ili nipate kutoka katika ule msitu. Kabla sijafika mbali, nilijikuta nanyanyuliwa hewani na kitu nisichokifahamu. Wakati nikiwa bado niko hewani, nikajikuta silaha niliyokuwa nimeshikilia na itupia pembeni na mimi kuangukia kwenye mti ulionichoma kwenye ubavu wangu huku kiacha tobo kubwa lililoanza kuvuja damu kwa kasi. Nilijiangalia kwenye jeraha langu, nikagundua ni jeraha kubwa lililofanya hadi utumbo uanze kuchungulia nje huku damu nazo zikiwa zinatoka kama bomba la maji lililoharibika koki. Sikujali sana licha ya maumivu makali niliyokuwa nayasikia mwilini mwangu. Niliamua kujikokota ili mradi nisimame niendelee na safari yangu ya kutoka katika ile tatizo zito. Nilipojitahidi kusimama nilishindwa, ndipo nikaanguka chini huku nikiwa nimejilaza kwenye gogo kubwa lililokuwepo nyuma yangu. Sikuwa na jinsi wala msaada tena, bali nilikubali kusubiri lolote litakalotokea, Kwani jitihada zangu zote zilikuwa zimegonga mwamba. Nilishika kile kidani changu nilichopewa na mke wangu pindi tunaagana na kuiangalia ile picha yake na kujikuta nikianza kudondosha machozi huku mkono wangu kushoto ukiwa umeshikilia jeraha langu kubwa na kujaribu kuzuia damu isiendelee kumwagika kwa wingi. Nijiangalia tena kwenye kile kidonda, ndipo nilipozidi kukata tamaa ya kuokoka katika ile dhama iliyokuwa ikinikabili mahala pale. Nilipotupa macho mbele yangu, niliona majani yakicheza kuashiria kwamba kuna kitu kilikuwa kinakuja pale nilipokuwa nimekaa. Sikuweza kukitambua ni kitu gani kilichokuwa kinijia hadi pale kilipojitokeza mbele ya macho yangu. Nilipokiona tu, macho yalinitoka na kukata tamaa kabisa ya kutoka nikiwa mzima. Ilikuwa ni nyoka mkubwa sijawahi ona katika maisha yangu tena. Alikuwa na vichwa viwili vilivyo na macho makali, huku akionekana mwenye hasira juu yangu. Sikuwa na cha kufanya zaidi ya kumwangalia huku nikijaribu kupiga kelele kama kuna msaada wowote basi nipate kusaidiwa, lakini sauti yangu haikuweza kutoka kabisa. Utazani ni mtu niliyelishwa kaa la moto lililokwenda kukaa kooni. Yule nyoka taratibu alinisogelea huku akiwa anachezesha ndimi zake na kuanza kunizungusha katika mwili wake tayari kwa kunimeza. Alinivilingisha mwilini mwake na kuniweka sawa tayari kwa kitoweo cha siku ile. Nilijikuta nikisali sala zangu za mwisho na kumwomba Mwenyezi Mungu amlinde mke wangu na ampatie afya njema ili apate kuwatunza watoto wetu pindi mimi nitakapokuwa nimeshatangulia mbele za haki. Ili namaliza tu kusali zile sala, yule nyoka aliachama mdomo na taratibu akaanza kunimeza, huku mimi nikiwa siamini kama kweli ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Huu ni mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi yetu, Safari Yangu Kwenda Sayari ya Guta. Mimi ni D_Oen. Asante wadau wote ambao tuko pamoja tangu tulivyoanza safari mpaka tulipofikia hapa. Nini kiliendelea? Usikose basi kuungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi hii, Safari Yangu Kwenda katika Sayari ya Guta. Kwa maisha ya wenzangu.